Amka sasa asubuhi kufagia fagia.
Usafi, si unajua tena mwanamke usafi. Vipi?
Muda nao nakimbia. Yaani kama vile nimechelewa kabisa. Hebu niletee kilemba changu pale. Niletee kilemba maana muda hapa fanya haraka.
Na wewe nako kusahau.
Ah, mambo mengi. Yaani leo umeshakuwa baba. Mwanamke naye huyo. Angalia hata mume wake kwamba anavaa nini. Wewe mke wangu.
Oh.
Sasa kilemba miaka miwili. Ah.
Huko umekiweka mbali.
Mbali hapo tunapokaa hapo.
Vipi hapa?
Tunacheleweshana mke wangu. Sikiliza sasa nikwambie. Unaona mazingira yalivyo, sawa? Hapa hakuna kutoka ovyo.
Haya mume wangu.
Kwa hiyo inatakiwa kukaa ndani, usitoke toke ovyo bila sababu za msingi mke wangu.
Haya mume wangu, nimekuelewa.
Mimi naondoka saa 8, naweza nikarudi saa 8 au saa 12 hivi. Haya, mimi naondoka sasa.
Mume wangu samahani. Samahani mara moja.
Ah. Nini tena mke wangu? Mimi nachelewa muda bwana.
Sasa mume wangu ndani hamna chochote.
Ah. Nilikuwa nimesahau. Leo ya, zinatosha hiyo. Fanya mambo yako hapo.
Haitoshi.
Kwa majukumu. Shika. 20 haitoshi, watu wawili hapa tumekuwa matembo sasa, tumekuwa mafaru, tunakula kama nguruwe.
Inatosha mume wangu, asante.
Imetosha?
Kazi njema.
Haya.
Haya bye.
Na wewe majukumu.
Haya bye mume wangu.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Mbona kitu kipi kigeni kwako? Na mbona unaniogopa? Nimekuwa mnyama kwako? Esther, mtoto mzuri. Nini ambacho unaweza kuniomba mimi nikakunyima? Esther, mbona unataka kunifanyia vitu vya kitoto? Leo kitu kilichonileta hapa, nahitaji jibu langu, sina maswali mawili. Au namuogopa huyu kibenteni chako? Huyu ni bwege tu, hana chochote na wala hawezi kunitisha hata siku moja. Esther, mimi naenda. Ila nikirudi.
Mapenzi kipendaro, mpenzi wangu kipendaro, penzi kipendaro.
Ah, Kichuchu. Ninakuona ndugu yangu upo bwana.
Bwana mimi nipo.
Shwari.
Shwari kabisa.
Ah, bana we.
Wewe umependeza hivi.
Eh bana, kidogo siku moja moja sio mbaya bana.
Sawa bwana. Ila sasa ndugu yangu, hivi kwa nini unanifanyia hivi?
Ah. Na wewe huishi tu kesi kesi ndugu yangu. Yaani wewe kila siku tu kesi. Nimekufanyia kitu gani Kichuchu jamani?
Yaani unashindwa hata kuja nyumbani kwangu kweli kunitembelea. Au hutaki kuongea hata na shemeji yako?
Ah. Unajua bana wewe Kichuchu kitu ambacho hukielewi bana.
Shimadenge.
Mimi pale mbona nyumbani kwako mimi nitakuja sema nataka nidondoshe li mwanamke sasa na nakuja nao na mimi pale. Wewe hapa anakuwepo mke wako na mimi hapa anakuwepo cheupe wangu bana. Ah. Kichuchu bana.
Unataka uoe na wewe ili unakuja na mke wako nyumbani kwangu.
Eh.
Lazima niwe ili kusudi yote tuonekane ni watu wazima sasa. Sasa hivi mimi ni mtu mzima lakini ninapelea sekta zingine. Unaona kuna sekta ambazo nakuwa napelea kwamba hivi sina mke.
Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri na ni jambo la heri. Alhamdulillah. Jitahidi ufike. Hata kama bado hujaoa, fika nyumbani, pita kunywa maji ndugu yangu. Shimadege tunatupana.
Shida ndio kitu kimoja kichuchu. Wewe si unanielewa kabisa mimi kwanza. Chai tu yenyewe lazima ninywe. Nani vikombe viwe hata 10, unaona? Tu chapati angalau kidogo tuabana matumizi tu hata tu chapati 40 hapo. Kidogo tunagonga divai. Uongo uongo.
We njoo, hayo mambo mengine si shemeji yako yupo, atafanya, atarekebisha shemeji yako.
Au sio bana? Ndio bana wewe kichuchu waga na kukubali wala ndugu yangu, au sio? Ndugu yangu.
Kwa hiyo hayo masuala toka darasa la pili mi bado nakumbuka.
Paka ingekuwa darasa la 3, bado nakumbuka.
Ah, unajua bwana Shimadege umenikumbusha mbali sana. Hii kipindi tuko shuleni pale. Ukipiga hivi unapiga unaweka na hii.
Na hii hapa hivi. Ah! Inapendeza hiyo hela. Ila ndugu yangu umekomaa ndugu yangu.
Ah, majukumu ndugu yangu.
Au sio?
Na wakati kama hapa nilikuwa naelekea nyumbani.
Unaenda nyumbani.
Sasa sijui huku ulikuwa unaenda wapi.
Huku bwana mimi ninaenda kwa jamaa yangu. Nataka kwenda kuona naye kuna kahela bana kalibaki. Nataka nikachukue kale kahela kaendeshe ndeshe maisha. Si unajua mambo ya ndoa ndoa haya bana.
Sawa sawa.
Eh.
Ah, lakini sasa wewe nenda kwa wewe jamaa, lakini jitahidi ufike nyumbani. Unaona?
Let's go. Lazima yani kama wasomi tu bana.
Haya, mimi naondoka.
Kichuchu.
Yaani katika vitu vya kusahau, sahau vitu vyote, lakini swala la kuja nyumbani usisahau kabisa.
Hey. Ah, yani sana kwamba hivi. Huwezi ukaniambia nina feli wapi, naweza nikakwambia na feli Kamanga Busisi na nani huko huko ya mwana.
Haya bwana, haya bwana Shimadege. Vipi? Mbona uko kwenye hiyo hali?
Kawaida tu mume wangu.
Kawaida? Kawaida gani hiyo unayoizungumzia? Kwa sababu mimi nakufahamu. Hapa kunaonekana kuna jambo linaendelea.
Ni kweli mume wangu, kuna jambo ambalo linaendelea maana.
Jambo gani tena mke wangu? Nini kinachosumbua hapa?
Yaani mume wangu. Yaani kuna mtu wangu anakuja kunisumbua hapa nyumbani.
Mtu gani? Mtu gani huyu?
Kuna limkaka mkaka tu hivi. Yaani ananifuatilia fuatilia tu.
Yaani sikiliza mke wangu nikwambie. Labda kama ulikuwa hufahamu au hujui, huyo anayekusumbua sumbua takuja nifanye kitu kibaya sana. Mimi nimefanya matukio makubwa kwenye ulimwengu huu, yani huu ulimwengu unanifahamu. Katika mambo ya kufanya matukio makubwa, nimefanya matukio makubwa sana. Nimepambana mapambano makali. Sasa huyo mtu anayekuja kuingilia hapa kukusumbua kwenye hii ngome hii, kwenye nyumba yangu, tamfanya chapati.
Anatisha mume wangu. Wewe hujamuona tu.
Anatishaje?
Wewe unasema tu.
Katika mapambano mimi niliyopigana mke wangu hakuna mtu wa kumtisha. Unaona? Unakuwa muoga muoga mke wangu. Wewe relax hapa, kaa tulia. Huyo mtu wa ajabu, mtu anatisha wewe. Akija utaniambia. Mimi akija hapa namkalisha. Nakuja kuwa muoga muoga mke wangu. Hebu nyanyuka bwana. Hebu njoo ndani. Nakaa hapo mawazo mawazo. Mwisho ukonde ukose unene. Hebu njoo ndani. Unaanza kuhangaika. Nakuja kukutisha nani huyo wa kukutisha? Nani wa kukutisha?
Kwa ameenda wapi huyu? Mke wangu. Esther. Esther.
Stress ya mapenzi ninaogopa, stress ya mapenzi ninaogopa, hey, stress ya mapenzi ninaogopa, mimi stress.
Odi. Odi.
Karibu tupo.
Kumbe mpo huku.
Nipo bwana. Karibu mzee. Karibu kiti, karibu kiti.
Habari za hapa?
Za hapa msalama.
Je, mzee wako nimemkuta?
Hapana, naweza kusema mzee hujamkuta kwa sababu ametoka ilikuwa majira ya saa 3 asubuhi. Na sifahamu alikoelekea na kwa sababu hajaniaga.
Da.
Vipi, mbona sikitika hivyo? Au ulikuwa na shida naye?
Ya Mungu mengi.
Si huyu hapa mzee amefika.
Kichuchu. Upo?
Nipo, shikamoo mzee.
Marahaba, ujambo?
Si jambo.
Karibu.
Bwana sana. Na nimeshakaribia kitambo.
Sawa kabisa.
Yeah.
Umefika zamani sana.
Hapa nimekusubiria sana mwenyekiti.
Ehe.
Ana shida sana.
Sawa. Abu, leta kiti.
Haina shida kabisa.
Lakini umefika ndo na mimi nimefika hivi karibu.
Sawa kabisa.
Ndo nikamkuta huyu kijana wako nikajaribu kumuuliza akasema huyu hapo kafika mzee.
Kichuchu tupo bwana.
Asante sana mzee. Mzee mimi bwana nimekuja.
Sawa kabisa.
Leo ni siku ya tatu.
Sawa.
Mke wangu simuoni nyumbani.
Siku tatu hayupo.
Ndio.
Kaenda wapi sasa?
Hilo ndo swali ninalojiuliza hata mimi. Kwa kaenda wapi?
Labda atakuwa ameenda nyumbani.
Hebu acha kelele bana na wewe.
Nimejaribu kuongea na ndugu zake. Wanasema kila ninapopiga simu hayuko. Napiga simu labda kwa marafiki zake, hayuko. Napiga yani hapa yani ni mzee nimechanganyikiwa mwenyekiti. Yaani nimechanganyikiwa kabisa na sielewi ni jinsi gani nifanye. Ndio maana nikaja kwako mwenyekiti. Yaani sielewi sijui yuko wapi.
Hapo naweza kuwa nishagundua kitu. Huenda kaenda kwenye michepuko huyo.
Wewe mtoto vipi wewe? Mbona kila kitu nakijua jua?
Alafu kijana tuheshimiane. Mke wangu namwamini hawezi akafanya upumbavu kama unavyofikiria.
Tuachane na hayo. Hebu endelea Kichuchu.
Ndio maana nimekuja kwako. Sijui mzee wangu unanisaidia nini? Maana sielewi kabisa, yani kichwa kimevurugika. Sipati majawabu ya maswali ninayojiuliza kuwa mke wangu yuko sehemu gani, yuko wapi, yuko katika mazingira gani, analala wapi, anakula nini? Yaani sielewi.
Kama mwizi kweli kamloga mchawi na Kaisari mwachie Kaisari.
Kichuchu. Samahani.
Sawa sawa.
Maana huyu kijana wangu bana. Mimi nitakukuta nyumbani kwako ili tuje tulizungumzie hili.
Tashukuru sana mzee wangu.
Hapo ndipo zinapoanza vita. Ni kama Simba na Yanga. Watani wa jadi hao.
Basi sawa mzee wangu, acha mimi kwanza niondoke.
Karibu tena. Tupo kwetu.
Haya mzee wangu sasa utanikuta.
Mwanangu na wewe kila kitu nakijua jua tu wewe.
Baba na wewe unaga dogo.
Yaani mwenyekiti, inatakiwa ushirikiano wa hali ya juu. Aha, nifanye kujiandaa.
Niambie ndugu yangu vipi?
Acha maneno mengi. Sawa. Hapa cha msingi na cha sekondari ni kujiandaa. Kwenda polini.
Heshima yako bwana mkubwa. Shikamoo.
Marahaba.
Ujambo mwenyekiti?
Ujambo.
Upo na bwana mkubwa hapa?
Karibu tupo.
Sikiliza Shimadenge.
Naam.
Nahitaji ushirikiano wa hali ya juu. Wewe kama rafiki yangu mkubwa ninayekuaminia. Inatakiwa tufanye ushirikiano mpaka shemeji yako aonekane.
Umo umo.
Weka habari. Mwenyekiti, nakutegemea sana baba. Inatakiwa uonyeshe juhudi zako mpaka mke wangu apatikane, arudi nyumbani kwake.
Mimi nipo.
Labda tu mimi kusema labda kitu kimoja. Ngoja kwanza na mimi nisimame pale, na mimi mrefu bana. Unajua bana, Kichuchu ni rafiki yangu. Halafu na nzuri zaidi mimi nilishaye kupima mtu kwanza, huyo mtu aliyemteka. Mimi mwenyewe kwenye vita za Urusi mimi nilikuwepo. Tulipigana vita, mimi mambo ya vita, techniques za vita nazijua. Au sio bana mwenyekiti?
Kweli. Yaani hamna shida. Tena wewe waga na kuaminia wewe.
Inatakiwa tushirikiane sasa, yani tushirikiane mwanzo mpaka mwisho. Uongo uongo.
Leo kajichanganya, mimi nimepigana Kinko lile soka soka lile Kinko, nimepigana nalo pale Marekani huyo. Nimelishusha down. Predator nimepiga.
Uongo wewe. Uongo, twendeni na mada bana.
Twendeni tu.
Kajiandae.
Naenda kujiandaa mimi.
Kajiandae. Na mimi naenda kujiandaa.
Naenda kujiandaa. Na huyu anajiandaa.
Jiandae mzee.
Hamna shida, tunaenda.
Mwenyekiti, nenda kajiandae.
Nyimbo ya Mwidimpo hiyo.
Tunaenda.
Nimeshika udongo huu. Ninaingia vitani, sirudi nyuma.
Nimekuwa soja. Lazima kinuke. Nachukua ardhi hii ya ardhi ya kifora. Najipaka mpaka mke wangu aonekane.